Mtandaoni pamechafuka, Bongo Story jamani, eh? Binti am unfollow mama. Unajua ni jambo ambalo la kushangaza kidogo. Tutajiuliza ni vipi binti anamuunfollow mama, sio mwingine bali ni Paula. Kama tunavyofahamu kwamba Paula bwana ni binti wa mzee Majani na Kajala Masanja. Kama tunavyofahamu kwamba Masanja alikuwa na ugomvi na Konde Boy Harmonize. E bwana, sasa inaonekana kwamba Kajala alimwambia binti yake Paula kipenzi chake, hebu twende Zenji bwana, Zanzibar tukale bata bwana. Sasa kufika Zenji bwana, ae, binti kakutana na mengine bwana. Sasa mama na Konde Boy wamepatana, jambo ambalo yeye kama yeye halijampendeza, na katika insta yake story aliandika kwanza katika insta yake alimuunfollow mama yake kwa sababu pale juu ukisoma ilikuwa imeandikwa The Real Paula Kajala Masanja, hajaibadilisha, lakini pia aliandika binti wa mzee Majani ni Fanki Majani, lakini pia aliandika binti wa Kajala Masanja, lakini Kajala Masanja ameitoa na kuacha tu ya P-Funk Majani, akimaanisha kwamba amechukizwa na tabia ya mama yake kurudiana na Konde Boy. Kama tunakumbuka Kajala pamoja na Konde Boy ni watu ambao walicholeana tatuu, walikuwa na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo bwana, siku ya day ya binti yake, binti alitoa milioni 1 mfukoni, yeye akampa mama yake, akamwambia tufute uchafu shingoni, ambapo Kajala aliandika neno K. Kajala ambapo aliandika neno H Harmonize, jambo ambalo kwa sasa wao wamekubaliana kama wazazi na binti yao, binti wa Kajala amegoma kwamba hataki. Iko hivyo kwa upande wa Paula pamoja na mama mtu lakini pia Mange Kimambi bwana, kama tunavyofahamu Mange Kimambi bwana, watu wanamuona kama mnoko sana, lakini Mange katika jambo hili naye hajaacha kutia neno. Amesema kwamba Mange ameandika katika Insta story yake na kuandika kwamba he, binti kamuunfollow mama. Maajabu hayo. E, ni kweli ajabu hata kwa kwamba Harmonize na Kajala walikuwa wamegombana na waliachana kabisa, na kwa sasa mambo yamekuwa mapya, mapenzi yamekuwa bambe kabisa, na Kajala amemwambia Harmonize, baby I miss you, nilikumisi bwana. Mapenzi ni ya wawili, watatu tukae pembeni bwana, tuachie wenyewe wawili.